Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Shukrani kwa kuendelea kutufuatilia na kuwa hapa hapa mpaka kuset subscribe button na notification bell kwa story kama zote. Leo bwana, tunaye mwanadada Shilole ambaye jana ameachia video zake akivalishwa pete na mpenzi wake ambaye alikuwa ni photographer wake huyu Romy. Na pia kupitia peji yake aliweza kuandika maneno haya huku ameposti picha yao ambao alipiga mwaka 2009, na alisema kwamba I'm out of words. Ninachoweza kusema ni kwamba Romy 3D ameelezea yale ambayo yako moyoni kwangu, kubwa zaidi ikiwa mapenzi ya kweli hayafi. Kama alivyosimulia kupitia akaunti yake Romy 3D, tulifahamiana na kuanza mahusiano mwaka 2009 kabla ya kutengana na sababu nyingi tu za kibinadamu. Leo tuko pamoja tena, acha mapenzi yaongee, tukutane Shishi Food jioni, birthday girl. Na baada ya kusema maneno hayo, Omi aliweza kucomment na kusema nimejaribu kupiga hesabu zangu hapa, nimegundua official Shilole unaweza kunizaa ujue umepambana sana. Na baada ya hapo alikuwa anaongelea ujumbe fulani ambao Romy 3D aliuandika, na Romy 3D huu ndio ulikuwa ujumbe wake. Alichokiandika Romy 3D alisema kwamba basi bwana, jina lake actually story ilianzia hapa. Anasema kwamba mapenzi ya kweli hayafi. Huu msemo leo umejidhihirisha kwamba maisha yangu yamejidhihirisha kwenye maisha yangu na kunifanya niamini karibu kwenye kila msemo wa wahenga. Nakumbuka ilikuwa mwanzo wa mwaka 2009 ndipo nilipokutana kwa mara ya kwanza na Zuena ama Shilole mjini Tanga. Nakumbuka alikuwa bado ni mwigizaji, lakini ndio alikuwa mbioni kujiunga kwenye mziki. Kipindi hicho bado hakuwa na jina alilonalo sasa wala nafasi alionayo sasa kwenye jamii. Bado alionekana ni mpambanaji wa kutaka kufika malengo yake. Alikuwa na ndoto kubwa ambayo naiona kwa asilimia 90 imetimia. Anyway, tuachane na hayo. Let's get back to the point. Basi bana, kuelekea Tanga tukaanzisha mahusiano kwa kuwa wote tulikuwa Tanga kikazi. Basi tukarudi Dar es Salaam na kuanza maisha kama wapenzi. Kwa kuwa kipindi hiko hakukuwa na Insta wala WhatsApp, basi mapenzi yetu wala hayakuwa gumzo. Tuliishi kwa upendo mkubwa sana mtaa ya Kinondoni. Muda ulienda sana, karibuni tulifikisha mwaka, ndipo mambo yakaanza kubadilika. Mimi nilikuwa sina kazi nzuri wala mbaya, na Zuena alikuwa na majukumu mengi ya kifamilia kiasi cha kwamba mimi kama mtoto wa kiume kuna baadhi ya vitu nilikuwa na feli kuvitimiza. Zuena akawa anaenda race sana ili azibe panapovuja, na sikuwa namlaumu kwa sababu alikuwa na watoto wawili, Rahma na Joy, walikuwa wadogo sana na walimtegemea yeye kwa kila kitu. Mwisho wa siku sikuwa na jinsi, ilibidi niachane na Zuena japo kuwa nampenda, kwa maana sikuwa na uwezo wa kusimama kama mwanaume. Nilikuwa bado na akili za utoto sana, na Zuena naye asingeweza kukubali kuizima ndoto yake ya kuja kuwa mtu mkubwa zaidi kwenye jamii, kwa maana kila kukicha ndio kitu ilikuwa inaweza ndio kitu alikuwa anaweza sijui kwa anamaanisha nini hapa, anawaza. Tuliachana japo tulipendana sana sana sana, tuliachana kishingo upande sana. Basi kila mtu akashika njia yake. Siku, wiki, miezi, miaka ikakatika bila mimi kuonana na Zuena wala kumsikia. Nahisi hata upande wake ilikuwa hivyo kiukweli. Nikakata tamaa kabisa kabisa kama kuna siku mimi tena nitakuja kuwa na Zuena. Basi maisha yakaendelea, nikasahau. Siku na siku zimekaa, naona video kwenye runinga, nikiangalia mwimbaji ni Zuena, nyimbo inaitwa Nakomaa na Jiji. Nikajisemea moyoni, huyu si yule mwanamke wangu. Basi baada ya jina lake likaanza kuwa kubwa, kuwa kubwa sana, kila kona, kila sehemu, na watu wakawa wanamuita Shilole au Shishi. Basi nikawa naumia sana moyoni kuona mwanamke niliyempenda kwa dhati anapanda level kiasi cha kwamba nashindwa hata kumfikia kabisa. Picha likaanza, Shilole ameshakuwa star mkubwa, kwa hiyo kila kitu chake kikawa hadharani, kuanzia maisha yake mpaka mahusiano yake yakawa sio siri tena. Kitendo hiko kilizidi kuniumiza sana sana sana. Basi bana, nikakata tamaa, kwa maana maisha yangu na yake yalikuwa tofauti sana. Hata watu wanaohang nao kipindi hiko sikuwa nawaza kama mimi kuna siku nitaweza kumfikia hapo kwa salama tu. Kwa salamu tu. Basi nikajiangalia sana kipaji cha kuimba wala kuigiza, kipi nitafanya ili niwe naye karibu, kwa maana kiu yangu ilikuwa ni kukutana naye tu, angalau anione kama nipo. Halafu nilikuwa natamani kujua Akiniona atareact vipi? Labda atakuwa bado ana mapenzi na mimi. Nikaona njia pekee ya kuingia kwenye upigaji wa picha niwe nyuma ya kamera, angalau labda ipo siku nitamuona. Mungu si athumani, akutana na Aunty Ezekiel kipindi hicho movie ziko hot, akaniamini, nikawa nafanya naye kazi, ila akilini nawaza nawaza siku nikikutana na Shilole atasemaje anti? Nikamwambia kuwa nilikuwa na mahusiano na Shishi, ataniamini nani? Ataniamini kwa sababu Shishi ni star sana au? Nikapiga moyo konde, nikasema anyway, acha tuone. Siku ya siku bana, anti akapata show Mtwara, nikakumbuka ilikuwa inaitwa Harmonize Tour, na katika listi ya wasanii Shishi naye alikuwepo. Nikasema yes, acha nikajue mbivu na mbichi. Tukafika Mtwara, mara pap, Shishi huyu hapa. Kwa kweli alishtuka sana, tukasalimiana vizuri sana, alafu akaniuliza, Romy, mbona kama huna raha kipindi hiki? Maisha kwangu bado hayajakaa sawa kabisa na nahangaika huku na huku, walau angalau basi. Nikamjibu maisha yananitatiza kama, akanipa pole, lakini hakuonyesha dalili yoyote ya kimapenzi kwangu. Tulikaa Mtwara siku kama 5, hakuna kilichotokea kati yetu. Basi kuanzia hapo ndo nikasema basi tena acha niendelee na maisha yangu. Nikabahatika kuoa na yeye akaolewa, tukawa ni marafiki tu kikazi. Sasa ikawa na shida ya picha, ananipa madili, tunashauriana kwenye maisha na kusapotiana. Kipindi hicho miaka imeshapita zaidi ya 7 na penzi letu likabaki history. Hakuna aliwahi kujua mimi na Shishi tulishawahi kuwa wapenzi zaidi ya marafiki zangu wa karibu kama Prince HDV. Basi maisha yakaenda, miaka kama 2 baadaye ndoa yake ikavunjika. Basi na kwa kuwa kipindi hiko mimi nilikuwa karibu naye, kwa maana tulikuwa na project ya nyimbo yake mpya inaitwa Pindua Meza. Basi na mimi muda sio muda na yangu hiyo ikavunjika, wote tukawa mabachela, tukafocus zaidi kwenye kazi kwa takriban miezi 6 since tulipokuwa hatuna ndoa. Tukakaa tukakumbuka mbali sana tulipotoka, alafu tukakumbuka hata kuachana kwetu, sio kwamba tuligombana, ni ugumu tu wa maisha tu ukaingilia yeye. Sasa hivi ndoto yake imeshakuwa kweli, na mimi pia hali kadhalika, sio Romy wa zamani, ndoto zangu pia zimetimia kuwa na kampuni ya production kubwa. Nikaamua Zuu ni kunizuia, nikaamua Zuu nini kunizuia mimi na wewe kuwa wapenzi? Kama maisha tumeshayatafuta na sasa tumeyapata, wewe uko single na mimi niko single. Let us be labda Mungu ana kusudi lake ndani yetu. Kwa nini tuachane karibuni miaka 11 iliyopita, then leo from nowhere tukutane katika situation kama hii? And guess what now, tuko na maisha ya furaha na amani. Mungu anatupigania kila kukicha na tunazidi kupendeka kila siku. Nichukue nafasi hii ya siku yako ya kuzaliwa official kuambia kuwa nakupenda sana darling, na nashukuru Mungu kwa kutukutanisha tena kwenye maisha yetu, ikiwa kila mmoja wetu ameshatimiza malengo yake. Najua umepitia mengi na mimi pia nimepitia mengi na kufanyia vitu vingi, ila leo napenda kutangazia umma kuwa I'm new Romy, new everything, na Mungu anisimamie. Happy birthday Zuena wa Romy. Basi bwana, watu wakakomenti wengi, akina Aunty Ezekiel wakasema inshallah na iwe heri Romy wangu, Mwenyezi Mungu akusimamie. Wolper naye ndio jamani, Zuu wa Romy nawapenda, pendaneni sana jamani, kikubwa heshima na kutafuta hela. Basi pengine Mungu awajalie afya na maisha mema. Well, ni story funny ambayo ameiandika na ni tamu sana. Na Romy ameendelea kwamba for the first time maishani mwangu nimekuwa video king, japo huwa siwezi kabisa kukaa mbele ya kamera, but for the sake of my love nimeweza gusa link hapo juu uangalie. Basi yani watu wamekuwa wameipenda penzi lao na wamependa story yao sana. Na wewe mdau unasemaje? Imekuwa too soon kwamba Romy kumvaisha pete Shilole. Tukumbuka ametoka kwenye mahusiano ya matatizo juzi tu ya kupigwa. Sio kwamba angesubiri kidogo labda hata mwaka, lakini kwa sababu wamependana na wamevalishana pete, tunawapa hongera na we wish them all the best. Please comment down below, what do you think, kwamba Shilole amechemka ama mapenzi yao yatadumu? Tuwaombee tu heri na ubaki hapa hapa kwa Original East Media for more information and stories.